Kwa sasa maamuzi ambayo yameonekana pia kuwafanya mashabiki wa klabu ya Simba washinde kuwa na majibu rasmi kabisa kuelekea tarehe 25 ambayo tayari ilikuwa imeshatangazwa na wageni klabu ya Young Africans, wapinzani wa klabu ya Simba katika dabi ya Kariakoo ambayo inategemewa kuweza kuchezeka tarehe 25 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hivi sasa kumekuwa na mtafaruko kwa baadhi ya wanachama wa klabu ya Simba na ikiwemo pia hata kiongozi mwenyekiti wa klabu ya Simba Sport Club Bwana Mangungu, akiwemo pia na msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally kuelekea katika hili swala ambalo wao kama wao pia wameingia kwenye mgomo mwingine na wakidai kwamba wao kama wao mechi ya mwisho ilikuwa ni mechi ya Kagera pamoja pia na klabu ya Simba ambayo wao wameweza kutamatisha pia nafasi ya ligi. Kwa hiyo kama kutakuwa na mtazamo mwingine kwa CAF, basi wako tayari kesi iende mbele na pia wapate kusikiliza ushahidi wa pande zote mbili. Na kiuhalisia tuache unafiki kwa hivi sasa mpaka muda huu, tukiangalia pia kwa klabu ya Simba na klabu ya Yanga, yani kama endapo kesi inafika CAF, basi klabu ya Simba ina 70% ya kuweza kushinda kesi, kutokana kabisa kama mechi tulikuwa tunafahamu kabisa ilikuwa imeshatangazwa tarehe 15 ambapo ilikuwa tayari imeweza kubadilishwa na kila mmoja alikuwa anaamini baada ya tarehe ambayo ilikuwa imesha kupangwa, basi watu waliamini kabisa kwa mchezo utachezeka, lakini mwisho wa siku mambo yameweza kubadilika na kilichoweza kutokea, basi wanaamini klabu ya Simba ni ushahidi tosha endapo pia na wao wakaamua kupeleka kesi iende mbele. Na tunapoelekea endapo klabu ya Simba haitocheza pia mechi ya tarehe 25, ambapo sijajua TFF watafanya maamuzi gani ama bodi ya ligi pia itaweza kufanya maamuzi gani, kwa sababu kwa kesi kadri inavyozidi kuwa kubwa huenda mambo yakawa ndivyo sivyo, na klabu ya Simba na Yanga zikafungiwa katika michuano mikubwa na hata ligi yetu pia kufungiwa kujihusisha na mashindano makubwa na ikiwezekana hata katika swala zima la usajili. Kwa ni issue ambayo mpaka hivi sasa tunazungumza imekuwa ni issue ya moto, kwamba kuna baadhi ya wanachama wanataka mechi ichezeke tarehe 25, lakini kwa upande mwingine kuna baadhi ya wanachama ambao bado hawataki hili swala lifike hapa, kwa sababu wanaamini kabisa kwamba yatakuwa ni mazoea. Walichokitaka Yanga wameweza kufanikisha. Kwa hiyo mwisho wa siku kinachoonekana ni kwamba timu moja ipo juu ya mwenzie, na ndio kitu ambacho kwa baadhi ya wanachama hawakitaki. Kwa hiyo ni bora kesi ikaenda CAF, na kama kuna mechi basi ikaahirishwa na iwe bandi kabisa, hakuna dabi ya tarehe 25 itakayokuwa inaelekea. Na ndio maana husikii promo wala husikii kitu chochote kutoka kwa klabu ya Simba Sport Club. Kwa ni issue ambayo mpaka hivi sasa imekuwa na changamoto na inawachanganya pia hata mashabiki, kwa sababu wanashindwa kufahamu mechi ipo ama haipo. Kwa hiyo tusikilizie na tuone ni nini kitakachoweza kujiri, lakini kama mpenzi wa soka na mdau mzima, tukutane kwenye upande wa comment section. Una lipi la kuzungumza? Una maoni gani? Hii ni Hatuboy Media, tukutane kwenye upande wa comment.